Kutoa hesabu hii kwa Yesu Kristo. Mathayo 25 mstari ule wa 14. Nitatembea sana mwendo mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka 30. Anasema Yesu mwenyewe, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja mwingine talanta 2, na watatu akampa talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Ni jambo baya sana ukiwa na watumwa. Mimi mwenyewe na watoto pale nyumbani, najua kabisa uwezo wa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninajua Ibra ni mzuri sehemu gani, najua yani ni daktari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua Lydia ni mzuri sehemu gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua Napegwa vizuri sana ni mzuri sehemu gani ya simu. Na ninapoamua kutoa, ninampa kila mmoja kutokana na uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu nikimpa hichi najua mpaka Yesu anarudi kitabu kimesimama, lakini ninachompa huyu nikimpa Napegwa, happy end. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndivyo ambavyo na sisi tulivyo mbele za Bwana. Bwana anajua uweza aliyouweka na ulioko ndani yetu, na yeye huzigawa talanta. Bwana Yesu asifiwe, sawa sawa na kadiri ya uwezo wako, na wala usiseme Mungu ana upendeleo. Hapana, Mungu hana upendeleo. Anajua hichi utakimudu, hichi utakiweza, hichi utazalisha. Na ndivyo alivyofanya alipokuwa anataka kusafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye talanta 2 na yeye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepewa talanta hii moja alikwenda akafukua chini. Bwana Yesu asifiwe. Akaificha fedha ya bwana wake. Na alipomaliza baada ya siku nyingi, siku wanasema Waswahili hazigandi, akaja bwana wa wale watumwa akafanya hesabu, akamwambia leteni mahesabu. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 zilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Bwana wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema kwenye mstari wa 24, akaja na yule aliyepokea talanta 1. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu amejaa sababu, huyu ana maneno. Talanta yenyewe moja, lakini maneno kama talanta 10 hivi. Huyu akasema, Bwana, nalitambua. Yaani ajifanya na akili sana, namtambua Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Maneno yake ni mengi mpaka mstari wa 25. Bwana Yesu asifiwe, tuvumiliane. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na nakusanya nisipotawanya, maana ndiyo hekima yako ilikuelekeza hivyo. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba. Unajua watu wasiofanya kazi bwana, watu wasiofanya kazi hata kazini wana maneno. Bwana Yesu asifiwe. Wewe angalia hata wachapa kazi hawana maneno mengi, yaani kazi ndio inayoongea, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kazi ndio inaongea, kazi inamtambulisha. Unajua kabisa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu lete ile kazi nilikupa jana umeifanya, na ndio bosi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kuna kazi nilikupa jana kuhusu kufuatilia nani, bosi hapa. Wewe unajua bosi, na ukishaanza kusikia tunajua, basi hiyo hapo robo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa namna hii si utamuita yule, okay, asante, nashukuru. Bwana wewe uliyekuja mara ya kwanza, hebu chukua ifanye na hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana anasema basi ilikuipasa kuiweka fedha yangu kwa watu wa riba, nami nikija ningaliipata iliyo yangu na faida yake. Mstari wa 28 anaendelea kusema, basi mnyang'anyeni talanta hiyo moja, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule aliyezalisha 5 kwa 5. Kwa maana kila mwenye kitu, watoto wa Mungu, atapewa na kuongezewa tena, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakapokuwepo kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. 31 anasema hapo atakapokuja Mwana wa Adamu. Mwanzo alianza kwa mfano. Ninaomba uwe makini unaposoma Biblia. Mwanzo alianza kwa mfano, akautoa mfano wa talanta 5, akatoa talanta 2 na watumwa mwingine talanta 1. Akaonyesha jinsi wa talanta 5 alivyochapa mzigo akaleta faida ya 5. Akatoa mwingine wa talanta 2 jinsi alivyopiga mzigo na kuleta faida ya talanta 2. Na watu hawa wawili wote wameambiwa, sasa nyinyi kaeni katika raha ya Bwana wenu. Huyu mwenye talanta 1 akaleta faida ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa, kwa kweli wewe ni mtumwa yule asiyefaa. Ndipo akamwambia, mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakapokuwepo na kilio na kusaga meno. Ndipo mstari wa 31 anamaanisha haya aliyosema juu kwa mfano, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulisoma katika Ufunuo tulipoanza, siku hiyo ataketi katika kiti cha utukufu wake, vitabu vitafunguliwa na kitabu kitafunguliwa. Hichi kitabu kingine ni kitabu cha uzima, kile kingine kila mmoja wetu atahukumiwa.
Sawasawa na mambo yale yaliyoandikwa katika hivyo vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Hiyo siku itakapoletwa vitabu, Bwana atazidai talanta alizoziweka kwa kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Anataka zile talanta uzae matunda na matendo mema. Matunda ndiyo matendo mema, hazina ndiyo matendo mema. Angalia anapoendelea kusema ili upate uelewa wa jumla katika mstari ule wa 32. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoo mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme uliowekwa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa nini? Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au na kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona ugeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena ulipokuwa na ugonjwa au kifungoni tukakujalia? Tazama 40 mstari unasema, na mfalme atajibu atawaambia, amin nawaambieni, kadiri mlivyomtendea mmoja wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Ninachojaribu kukuvuta, angalia jinsi talanta ile jinsi ilivyoweza kuzaa faida. Matendo mema unayoyatenda. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hiyo ni faida. Leo kuna watu wamepewa, leo kuna watu wamepewa utajiri. Sikiliza, huo utajiri ulionao ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kuna watu wamepewa mali, kuna watu wamepewa elimu, kuna watu wamepewa kila aina vyeo, wengine wamekuwa ni watawala, ili mradi kila mmoja amepewa talanta kwa kadiri ambavyo Mungu aliona anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia zile walizopewa, je, wanazaa faida kwa matendo mema mbele za Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Utajiri, mali, elimu, vyeo au chochote ulicho nacho kimeleta faida gani kupitia matendo mema katika ufalme wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanafikiri talanta ni kuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wanafikiri talanta ni kuwa mwinjilisti. Wanafikiri talanta ni kuwa nabii. Wanafikiri talanta ni kuwa no. Hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya talanta, lakini mpaka elimu ulionayo, mpaka vyeo ulivyopewa, mali, utajiri ulionao na chochote ulicho nacho, chote hicho ni talanta. Huwezi kuamini mpaka nguo ulionayo umepewa na Bwana, usiringie. Na ndio maana anasema nilikuja nikiwa uchi, ukachukua nguo zako ukanivisha. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Nilikuja nikiwa na njaa, leo nakula. Kuna watu lakini ukimlisha hivi ndivyo tunavyozaa faida mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaenda mbinguni tukiwa na hivi tulivyo navyo duniani, ila tunatakiwa tuvibadilishe katika matendo mema ili vikafanyike hazina ambayo tutaikuta juu mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika vile ulivyopewa hapa duniani, katika namna ya vyeo, katika namna ya mali, katika namna ya utajiri, katika namna ya elimu, katika namna yoyote, umevitumiaje kutenda mema na kuyagusa maisha ya Kristo kupitia watu? Anasema kadiri ulivyomtendea mmoja kati ya hao, ulinitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeyagusa maisha ya Kristo kupitia zile talanta ulizopewa. Kuna wengine kama sisi ni madaktari tukapewa na uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo zitatakwa. Bwana Yesu asifiwe. Huko kwenye uchungaji utatakwa, na huko aliyepewa vingi vitadaiwa vingi. Yaani usitamani tu kuwa na vingi, kuna deni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Deni ni kubwa. Unayepewa vingi lazima hesabu yako itadaiwa kubwa. Unayepewa vichache utadaiwa vichache. Lakini sio rahisi kulipa hata vichache. Huyu alipewa kimoja alileta maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaona jinsi gani na aliyepewa nyingi jinsi ilivyo shida kuvipeleka vingi hesabu kwa Bwana. Lakini kadiri unavyopeleka vingi ndivyo ambavyo unapata kibali mbele za Bwana. Na ndio maana ninataka nikwambie kitu kimoja. Tunaweza tukawa hapo wote tunasali kanisa moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi pastor, daktari, ami daktari. Mtumishi pastor ni mtumishi, ami mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa jiulize, kwa nini kuna siku ya hukumu kama sisi wote ni wa mbinguni? Hapana, siku ya hukumu ni siku special sana, kwa sababu hazina anazopanda pastor sio sawa sana anazopanda mimi. Hatuwezi wote tutaingia mbingu moja, lakini vile huyu amepewa, mwingine amesema nenda kwa ajili ya miji 10, anapewa miji. Unajua kuna, umesikia, kuna utawala wa miaka 1000. Wewe hujui mimi nitapewa miji mingapi? Kuwa makini, usiniangalie hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanagombania gombania majimbo, umewasikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sisi kwenye miaka ile 1000 huku si wanatawala kwa muda baada ya miaka 5 wanagombania tena na 5, 5, ukifika 60 70 kwa babu hauna tena kazi. Kule miaka huku si 1000. Mimi nitakuwa na miji yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umesoma Biblia vizuri wewe? Au unapita tu kama kasuku? Soma vizuri Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukawa katika hiyo miji uliyowekwa na wewe ni mmoja kati ambao mtakuwa ni watawala tawala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona anakuambia miji, miji, Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba amekosea. Kuna watu watapewa miji kuitawala, kuna wengine watatawaliwa kutokana na namna ulivyopanda kwenye talanta ulizopewa. Kuwa makini sana na kile ulichopewa, maana umepewa kwa ajili ya kujitengenezea kesho yako ya mbinguni yenye nuru kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kuonyesha Bwana hataki chochote, bali anataka ubadilishe talanta hizo kuwa katika matendo mema. Unapotumia pesa yako kwa ajili ya kufanya lile lililo mapenzi ya Bwana, na ndio maana anasema yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi na yeye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi nakwenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumewekewa hapa, tunasimama, mimi na wewe tumesimama badala ya Yesu. Vile tunavyovifanya Fanya kana kwamba Yesu mwenyewe angekuwepo kwenye nafasi aliyokuweka, angefanya nini? Anapomuona mhitaji angefanya nini? Anapomuona mwenye shida angefanya nini? Anapomuona mtu hajaokoka, Yesu angefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba unapotumia vile ulivyojaliwa kutenda yaliyo mema, tena ndani yako ukiwa na dhamira iliyo safi mbele za Bwana, hazina yako ni nono tena ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 41 anasema, kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Angalia jinsi maneno haya yalivyo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Moto uliowekewa Ibilisi na malaika zake, hazina mbaya yenye matendo mabaya iliyopandwa katika mwili na moyo usio safi, malipo yake ni umepanda kwa ajili ya kuzimu. Wewe una fungu moja sawasawa na shetani na Ibilisi. Na ndio maana nasema tendo lolote lisilo na dhamira safi ni mara kumi uache, kwa sababu ukitenda umepanda huko, hazina yako imeangukia kwingine. Ni mara kumi usubiri kwanza kutengeneza dhamira yako kabla ya kutenda lile tendo kuliko kupata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije mkanitazama. Lakini Roho Mtakatifu ananiambia unaweza akawa mgonjwa, si ndio? Ukaenda kumtazama kwa masimango kwenu, si ndio? Yaani unapoenda kuwatazama mgonjwa, sasa unaenda tu, mimi naenda tu bwana, naenda tu hapa ili mradi tu nitoe lawama, ndugu atasema sema huyu jamaa mbona haji kusikiliza wagonjwa, si haji kutazama wagonjwa, basi unaenda. Yaani ile mbele za Bwana bora hata usingeenda. Bwana Yesu asifiwe. Au mtu anakuja na njaa hapo, mama nani, angalia chochote ninacho hapo kwa ajili ya labda msumbue, moyo mchafu kabisa, ukatoa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sio, unanielewa vizuri? Hiyo ni sawa sawa na usingetoa, kwa sababu mbele za Bwana hakuna kupanda kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema katika ile Mathayo 25:44 ndio mstari mpaka 46, ndipo hao pia watajibu akisema, Bwana, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao wakiingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Bwana anatualika katika fundisho la leo kuendelea kupanda mema katika talanta ulizopewa hapa duniani. Bwana anatazamia upate kumletea faida, maana yeye amesema amesafiri. Anasema yeye aniaminie mimi, kazi ambazo mimi nilizifanya na yeye atanifanya. Kwa nini? Kwa sababu atazifanya zaidi ya, kwa sababu mimi nimesafiri. Haleluya! Nimekwenda kwa Baba kuandalia makao, ila nitarudi, na nitakaporudi nitataka hesabu.
Bwana Yesu asifiwe. Na hesabu nitaitaka. Aliyepewa vingi atatakwa vingi, aliyepewa vidogo atatakwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana neno la Bwana linasema usije siku hiyo mbele za Bwana ukaenda mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa? Usiende mikono mitupu, usiende mikono mitupu. Unayo talanta moja, unayo, yaani kiwango cha chini kabisa, sio zero, ni moja. Moja unayo. Baada ya moja kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, kuna tano, zipo. Unawezaje siku hiyo mbele za Bwana ukatokea mikono mitupu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana atataka kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu kile kimeandikwa, lakini ni uandishi wa mbinguni, utaona matendo yatakaguliwa mpaka dhamira iliyokuwa inaambatana na lile tendo ulilolitenda itakaguliwa, ndipo itatolewa thawabu, malipo baada ya kazi njema inayotolewa na Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.